Niliongeza maumbile yangu ili niwakomoe sehemu ya 4. Kabla ya kuendelea ni kuombe usubscribe chaneli yangu ya YouTube. Ilipoishia, nilienda mpaka pale. Muuza madawa alikuwa dada mmoja mtaani tulipenda kumwita Misi Wema, sababu ya wembamba wake. Ila jina halisi alikuwa anaitwa Diana. Misi, mambo? Nilimsalimia. Poa tu, karibu. Dami na shida unichome sindano hapa, nina dawa ila kurudi hospitali naona shida. Dawa gani hiyo? Nilimuonyesha ila kwa kuwa ilikuwa haina lebo akuijua dawa ya nini. Sawa, kuchoma ni 3,000. Misi alinijibu hivyo. Endelea. Basi nichome sasa hivi. Nilimwambia hivyo. Sema sindano hapa zimeisha ila nimeagiza zinakuja. Nipe namba yako zikifika nitakuambia. Alivyoniambia hivyo niliona kama ananivuruga. Sababu nilipanga nichome kwa muda ule. Aya, nipe hiyo dawa nitakuja. Nilimwambia hivyo nia yangu nikachome sehemu nyingine. Ila alikataa. Nikikupa wewe utaenda kuchoma pengine. Muda sio mrefu zinafika, subiri. Ukweli nilijaribu ila alikataa kunijia ile dawa. Sikuwa na jinsi zaidi ya kumwachia. Mi naenda nyumbani. Kama zikija utaniambia. Nilitoka pale mpaka nyumbani. Sasa nilipofika nyumbani, ndiyo nikakumbuka kuwa sikuchukua namba ya yule dada. Du. Mambo yashaharibika, sijui nirudi. Nilifikiria kurudi ila niliona uvivu. Ngoja nipunzike, baada ya nusu saa nitaenda tena. Nilisema hayo na kukaa kwenye kochi. Ilipita kama dakika 10 nje ya mlango wangu kuna mtu alikuwa anagonga mlango. Nilipotoka nje alikuwa ni yule nesi huku amebeba kiboksi cha madawa. Mbona hujachukua namba yangu, sindano zishafika? Mambo mengi nilisahau. Nilijitetea kihivyo. Sawa, sema nimekuja na vifaa tunaweza kuingia ndani nikakuchome. Diana aliniuliza. Tuliingia ndani akatoa dawa na sindano. Kwa kuwa nilikuwa najua sehemu ya kuchoma, nilivua nguo yangu. Kisha akanichoma. Sasa baada tu ya kunichoma hata sikuwa nimempa pesa yake. Maumivu yalianza kwenye mashine yangu. Nilibana miguu na kuziba na mikono ili asione kinachoniumiza. Ila yule dada aliligundua ilo kwa kuwa nilishika kwa babu. Vipi Jofu, upo salama? Ukweli maumivu yalizidi nikawa sijielewi na kupoteza fahamu. Ilikuwa mida ya saa 10. Nilikuja kuamka saa 2 usiku. Ila kwa bahati yule dada alikuwa pembeni yangu. Jofu, kwani ile dawa ya nini, mbona umezimia masaa 4? Diana aliniuliza. Ni ya kichwa tu. Nilikuwa nasumbuliwa na kichwa, nilijitetea hivyo. Uwezi kunidanganya mimi nimesomea hakuna sindano ya dawa ya kichwa. Mbona na uko chini kupo hivyo? Diana alisema hivyo. Chini wapi? Hapo ndo akili ilikuja nilipojiangalia nilikuwa sina nguo ya chini zaidi boxer. Sasa nilipoangalia mashine yangu ilikuwa imejichola huku ukubwa wake ukinishangaza na mimi. Nilijikuta nacheka mpaka Diana akashangaa. Mbona unacheka peke yako? Nini shida? Diana alioji. Amna shida yoyote, nimefurahi tu. Sasa hapo shauku ya kuutesti mtambo ilinipata. Nikicheki muda ni saa 2. Huu ndio muda wa mimi na Kasimu kwenda kwa yule dada. Nikatesti. We Jofu, mbona chini upo hivyo hujanijibu unajua? Nilishangaa Diana. Alikuwa kanitolea macho kwenye boksa yangu. Kwa nini, nini kibaya? Nilimjibu. Mbona una nanii kubwa hivyo? Diana aliniuliza huku akiniangalia kwa mapozi. Unajua ulivyozimia kila nikikuangalia siamini. Imekuwaje una nanii nene na mrefu kama huo? Diana alinisogelea na kuanza kunishika. Da, inaoneka wifi anafaidi sana. Aliishika huku anaibinya ikiwa ndani ya boksa yangu. Nilianza kupata hamu ya kufanya mapenzi na raha kwa mbali. Yule dada alivua boksa yangu hapo nami ndio nikaweza kuishangaa vizuri mashine yangu iliyovimba kwa hasira.
Ukweli hata mimi nilifurahi nilipoiona. Alikuwa anaishanga sasa. Hapo sasa mimi ndio nikawa kinara. Kwa kuwa tulikuwa sebleni. Tuliingia mpaka chumbani. Nilivua nguo za Diana. Akuoneka kupinga chochote. Ukweli alikuwa anajua nini anataka. Kitumbua cha Diana kilikuwa kimeloa sana. Nilimlaza Diana. Nikaanza kupitisha mashine yangu juu ya utamu wake. Ukweli nilitabasamu kila nikiangalia maumbile yangu yalivyokuwa makubwa. Ingiza jamani, mbona unanitesa? Baada ya kupitisha juu ya utamu wa Diana, Diana alianza kulilia dudu. Hapo sasa nikaanza kuingiza taratibu kwenye papachu ya Diana. Alikuwa akilalamika sana kila nilipoingiza na kutoa. Sauti za mahaba ndio zilizotawala mule chumbani. Leo niliweza kutumia muda mrefu nikiwa sijapata gori. Japo Diana alikuwa hoi, ila kwangu mambo yalikuwa bado. Mpenzi, siku nyingine utaniumiza, Diana alisema hivyo. Sikuwa na chaguo zaidi ya kumwacha. Kwa kuwa muda ulikuwa umeenda, nililala na Diana usiku ule. Asubuhi Diana alikuwa wa kwanza kuamka. Du, nimelala huku duka sinafunga. Aliamka haraka akavaa na kuondoka. Hapo nami niliamka huku nikiwa na furaha sana. Sasa watanikoma, naanza na mmoja mmoja. Nilijisemea hivyo huku na tabasamu. Haikupita muda alikuja. Kasimu, kaka upo vizuri? Jana nimekuja hapa nasikia milio tu. Yule dada nini? Kasimu aliniuliza, akijua ni yule dada anayejiuza. Kumbe ulikuja. Jana nilikamata yule nesi wa dukani pale kibahati tu. Hata sijui ilikuwaje. Sikutaka kumwambia Kasimu kuhusu kutumia dawa mara mbili. Itaendelea. Usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube.